Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Naitwa Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Tunaanza na muktasari kama ilivyo kawaida.
Achukuliwe hatua mara moja ya kushushwa cheo.
Rungu la Waziri Lugola latua kwa mkuu wa usalama barabarani huko Mbeya na mkuu wa zimamoto Kagera aagiza washushwe vyeo.
Mtu nyumbani kwake umesema alitoweka. Sasa watu wakitoweka nyumbani, sisi mambo ya ndani hatuingilii uhuru wa mtu kutoweka kwake nyumbani kwake.
Waziri Lugola adai Wizara ya Mambo ya Ndani haihusiki na kupotea kwa Azory Gwanda.
Agizo la mkuu wa wilaya ya Chato la kukamatwa kwa wanafunzi wasiowataja waliowapa ujauzito la zua mjadala. Naam, karibu na tunaanzia hapa Dar es Salaam ambako waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuwashusha vyeo mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya Leonard Fungo na mkuu wa kikosi cha zimamoto mkoani Kagera George Mrutu kutokana na kutoridhishwa na utendaji wao. Waziri Lugola ametoa maagizo hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na waandishi wa habari ambao pia umejumuisha makamishna mbalimbali wanaohusika katika wizara hiyo na wakuu wa idara zilizo chini yake. Esther Bella Malisa alikuwepo kwenye kikao hicho.
Ni katika ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo waziri mwenye dhamana amekutana na wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama hapa nchini ili kuweza kujadili mambo yote ambayo alikabidhiwa au aliagizwa na Mheshimiwa Rais kipindi akiwa anaapishwa pale Ikulu jijini Dar es Salaam.
Kazi yetu kubwa ndo hiyo ya kuhakikisha amani ipo wakati wote. Pia tena kwenye kikao changu. Hakuna samani hapa. Hapana, hapana, hapana. Hapana, rudi nje. Nyinyi ni askari, mmekuwa trained. Nimesema ni saa 5, ni saa 5. Kwa hiyo I'm very sorry. Hapana, mwende nje. Wote wale ambao mmekuja, mimi nimeshaingia kwenye kikao. Mwende nje. Nyinyi ni maofisa tena wakubwa wa jeshi la magereza.
Kisha akatoa maagizo hayo ya kushushwa vyeo kwa viongozi hao wa jeshi la polisi.
Kuagiza wewe katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ambaye una mamlaka ya kinidhamu juu ya huyo mkuu wa usalama barabarani aliyekuwa Mbeya ambaye anaitwa Leopold Fungu mwenye cheo cha mrakibu wa polisi, yani superintendent, achukuliwe hatua mara moja ya kushushwa cheo, shushwe cheo chake cha kutoka huo urakibu wa polisi, abaki na nyota 3. Katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani mwenye mamlaka na George Mrutu kwa cheo chake, mara moja ashushwe cheo chake, arudi cheo cha chini yake kwa cheo hicho kimoja. Nataka niwahakikishie nyinyi wakuu wa vyombo vyetu, Wizara ya Mambo ya Ndani lazima tuwe kielelezo na kujali matatizo yanayowapata wananchi.
Waandishi wa habari waliokusanyika hapo walikuwa na shauku ya kufahamu hatua iliyofikiwa kuhusu kupotea kwa mwanahabari mwenzao Azory Gwanda.
Kutoweka, hakuna kitendo alichotendewa mtu kutoweka. Naomba tuelewane. Mtu nyumbani kwake umesema alitoweka. Sasa watu wakitoweka nyumbani, sisi mambo ya ndani hatuingilii uhuru wa mtu kutoweka kwake nyumbani kwake. Kila mtu anao uhuru kwa mujibu wa katiba ya nchi kutoka popote pale alipo na kwenda popote, ili mradi asivunje sheria. Sasa kama huyo umenihakikishia kwamba alitoweka, sisi hatuhusiki. Tunahusika na yule ambaye anatendewa uhalifu.
Hiki ni kikao cha kwanza cha waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kukutana na watendaji wa wizara hiyo tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo wiki iliyopita. Wakati huo huo, kamishna wa kikosi cha zimamoto Tobias Andengenye amefanya mabadiliko ya wakuu wa vikosi wa zimamoto katika mikoa zaidi ya 10. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Saa chache baada ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kutangaza kuvunja Baraza la Taifa la Usalama Barabarani hapo jana kwa madai ya kushindwa kutimiza wajibu wake ipasavyo, ajali nyingine imetokea mkoani Mbeya ilihusisha magari manne na kusababisha vifo vya watu watano na kujeruhi kadhaa. Mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Mbeya yenyewe imethibitisha kupoteza mfanyakazi wake Isaac Nchembi aliyefariki kwenye ajali hiyo iliyotokea jana usiku wakati akisindikiza gari la sukari lililokuwa likisafirishwa kutokea Malawi kuelekea nchini Rwanda kupitia mpaka wa Rusumo. Wengine waliofariki ni abiria watatu waliokuwa kwenye gari dogo pamoja na dereva na utingo wake waliokuwa kwenye lori ambalo lilikuwa limebeba sukari likiwa na tela lake, ambao bado hawajatambuliwa na miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Nyanda za Juu. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Nchembi ni miongoni mwa watu watano waliopoteza maisha na majeruhi mmoja kwenye ajali hiyo iliyohusisha magari manne. Magari hayo ni kutoka shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO, gari la kampuni ya vinywaji baridi la Coca-Cola, gari dogo la abiria aina ya Noah lililoangukiwa na lori lenye kontena. Meneja wa TRA mkoani Mbeya, Charles Bajungu, ameeleza kuwa huu ni utaratibu wa kawaida kwa mamlaka hiyo kusindikiza mizigo inayopitia nchini kuelekea nchi za jirani.
Kwa lugha ya kigeni tunaita restricted goods, huwa ina riski. Ina riski ya kuweza kuuzwa hapa nchini au kuwa dumped kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo tunahakikisha kwa taratibu za kiserikali kwamba huo mzigo unatoka, unavuka nchi yetu na kwenda nchi jirani au nchi nyingine ambayo inahusika.
Wakati wa uhai wake, marehemu Nchembi alikuwa akihudumu kwenye idara ya forodha katika mpaka wa Kasumulu wilayani Kyela. Kifo chake kimetajwa kuacha pengo ambalo ni vigumu kuzibika.
Baada ya tukio hilo, mashuhuda wanasema kwamba waliwatoa dereva na tingo wao walifariki hapa hapa, lakini huyu alitoka mzima kabisa, wala hakuwa amechubuka sana. Baadaye ndio akapelekwa sasa hospitali kwa ajili ya check up. Kwa hiyo akiwa njiani ndio akawa amefariki.
Wakati TRA ikipoteza mtumishi wake, mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imeitisha kikao cha wamiliki wa malori yanayosafirisha mizigo ili kujadili kwa kina mustakabali wa ajali nchini. Kikao hicho pamoja na mambo mengine kimejadili ongezeko la magari makubwa kuangukia magari madogo na kusababisha upotevu wa maisha ya Watanzania na mali zao.
Vyombo vya moto nilieleza mapema kabisa kwamba lazima wazingatie maelekezo ya aliyetengeneza kile chombo kwamba lazima kifanyiwe matengenezo, na nikasisitiza matengenezo yafanyike kitaalam, sio vile ambavyo unatafuta vipuri ambavyo ni vya bei nafuu ndio uvitumie, sio sahihi.
Kwa hiyo unaenda dukani unanunua tairi ambayo ni mpya, unajua ni safi, unaenda unafunga, inalia mbele, gari inaanguka. Kwa hiyo tungeomba serikali ifanye ukaguzi wa wenye maduka, kama wana matairi ambayo yaisha expire, basi waweze kuyaondoa yote.
Ni pembezoni mwa barabara kuu ya Mbeya kuelekea wilaya ya Kyela hadi nchi jirani ya Malawi, ambapo safari ya raia watano imeishia hapa baada ya kupata ajali kwenye magari manne, ikiwa ni ajali ya pili kutokea ndani ya kipindi kifupi baada ya kutokea kwa ajali nyingine iliyosababisha vifo vya watu 20 katika mlima Iwambi nje kidogo ya jiji la Mbeya. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Mapema wiki hii mkuu wa wilaya ya Chato mkoani Geita Shaban Ntarambe aliwaagiza maafisa watendaji wa vijiji na kata kuwakamata na kuwaweka rumande wanafunzi wanaopata ujauzito na wazazi wao ama walezi wao ambao wanawaficha wanaohusika na ujauzito huo kwa lengo la kupoteza ushahidi mara wanapofikishwa kwenye vyombo vya sheria. Maagizo hayo yenye lengo la kudhibiti mimba za utotoni yalipokewa kwa hisia tofauti na wakazi wa wilaya ya Chato, huku pia yakizua mjadala wa uhalali wake kisheria kwa wadau. Tupate taarifa zaidi na Raymond Nyamwihula.
Mkusanyiko huu katika kata ya Buseresere wilayani Chato mkoani Geita umeitikia wito wa kukutana na mkuu wao wa wilaya ili kuzungumzia mambo mbalimbali ya kimaendeleo.
Atakayegundulika na mimba ya miezi miwili kwenye ule upimaji wa kila miezi miwili, au ana mimba ya miezi mitatu, kwanza swenka ndani veo maveo, mkawe wakali kama mimi au kunizidi mimi. Mabinti wale hamna kuhurumia, wao hao ndo waovu. Tumesema weka ndani wale mabinti, weka ndani hao walezi, wazazi, weka ndani kweli. Tusikie kilio cha kusema sheria imetekelezwa, mmekaza nati, itaisha tu. Wa kugombana nao ni wachache.
Siku moja kabla ya kauli hiyo, Rais Dr. John Magufuli alikutana na viongozi wastaafu Ikulu jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuchota busara kutoka kwao. Miongoni mwao walikuwepo majaji wakuu wastaafu Agustino Ramadhani na Barnabas Samatta, ambao walizungumzia dhana ya utawala wa sheria na kutoa mifano kuhusu baadhi ya kauli za wateule wa rais.
Juhudi zote zinazofanyika kwenye uchumi na kwenye sehemu zingine ni lazima ziwe ndani ya utawala wa sheria. Nafikiri tukubaliane kabisa hilo. Na utawala wa sheria lazima uambatane na haki. Bila haiwezekani utawala wa sheria. Unaweza kuwa na sheria lakini ikawa sheria mbovu. Kwa hiyo sheria zetu bills tunazozipeleka bungeni lazima zitazamwe sana. Je, hii bill hii ikiwa sheria, utekelezaji wake unaweza kunyang'anya haki ya mtu? Mimi wakati mwingine ninaposikiliza TV, ninaposikiliza baadhi ya viongozi amri wanazotoa hasa ma DC, najiuliza wakati mwingine kwamba sheria iko wapi?
Dhana hii ya utawala wa sheria dhidi ya kauli za baadhi ya viongozi wa umma inafungua mjadala.
Namna kuliangalia hili kwa kina ninaye hapa mwanasheria John Seka, tukijaribu kuangalia kisheria zaidi. Tayari umesikia jinsi msemaji wa mwisho hapa kitu ambacho amezungumza kuhusu utawala wa sheria na matamko ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya viongozi, akigusia haswa haswa wakuu wa wilaya.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mbali na yeye, mjadala umekuwa mkubwa tu sana kuliangalia hili haswa kwa upande wa kisheria. Nini uhalali wake unafikiri kisheria?
Labda tujikite zaidi kwenye haya matamko na kwenye matamko haya kama ambavyo umesema na kama ambavyo Jaji mstaafu Samatta ameliongelea zaidi, yanajikita kwenye nguvu alizonazo mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa katika Tanzania. Na kwa mujibu wa sheria, nguvu za mkuu wa mkoa na nguvu za mkuu wa wilaya zinapatikana kwenye sheria namba 97 ambayo ni sheria za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Katika sheria hizi kifungu namba 7 kinaongelea nguvu alizonazo mkuu wa mkoa na kifungu namba 15 kinaongelea nguvu alizonazo mkuu wa wilaya. Sasa ana nguvu gani? Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wana nguvu ya pale anapoona kwamba kuna kosa la jinai limetendeka au anapokuwa amepata taarifa kwamba kosa la jinai limetendeka, anapewa mamlaka ya kutoa amri ya kumkamata huyo mtu na kumweka ndani. Hiyo ni mamlaka yake. Akishamweka ndani, anatakiwa ndani ya masaa 48 huyo mtu afikishwe mbele ya hakimu. Na anapokwenda mbele ya hakimu, ile amri ambayo anaweza akawa ameitoa hata kama ni kwa mdomo, lazima mkuu wa mkoa baada tu ya kutoa amri hiyo aiweke kwa maandishi. Kwa hiyo yule mtu anapofikishwa, aliyekamatwa anapofikishwa kwa hakimu, anapaswa pia na amri ili ya kumkamata na sababu zake.
Kwa nini amekamatwa, iwe nayo imemfikia hakimu.
Sasa tukiliangalia hili kwa mfano, tujikite hapa kwenye hili ambalo tumemsikia mkuu wa wilaya hapa akilizungumza. Kama pale inapotokea mtoto amepata ujauzito, basi yule aliyempa ujauzito ule hajakamatwa, basi akamatwe mzazi wake awe naye mpaka atakayepatikana yule aliyempa ujauzito. Kiuhalali sasa wa kisheria hapo uko wapi? Tukiachana na hilo ambalo kwamba mkuu wa wilaya kisheria ana uhalali huo wa kutoa maagizo kama ya aina hiyo, lakini tukiangalia tu uhusiano wa tukio lenyewe na sheria inasemaje kwenye mazingira ya aina hii.
Sasa kwenye hilo la hasa la mimba, tutabidi turudi kwenye sheria ya elimu. Sheria ya elimu ni sheria na ya mwaka ni sheria kwenye kifungu namba 60A kama kilivyofanyiwa marekebisho, sababu sheria ya elimu ina kifungu namba 60 na mwaka 2016 mwezi wa 7 tarehe 7 Rais John Pombe Magufuli alisaini muswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali na kuongeza kwenye sheria ya elimu kifungu namba 60A kilichokuwa kinaweka makatazo makuu matatu. Moja, itakuwa ni marufuku kumpa ujauzito mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari. Lakini ikaweka na katazo la pili, itakuwa ni marufuku kwa mtu yoyote kuoa mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Hiyo ndio sheria inavyosema. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaoa au anampa mimba anatenda kosa la jinai na akithibitika mahakamani anaweza kufungwa miaka 30.
Sasa
Lakini sasa kwenye hilo ikaenda kifungu kingine kidogo ikaongeza ikasema hata yule ambaye ameshiriki kwenye kumshawishi mtoto wa kike kupata ujauzito, na hapa inaongelea ujauzito, anaweza kupata ujauzito, anaweza naye akashtakiwa. Sasa hayo ndio tafsiri ya sheria. Je, kuna uhalali wa kumkamata mzazi na kusema yeye ndio ameshiriki kwenye kuhakikisha kwamba mtoto wake,
yani kumkamata hapa ni kumkamata mzazi mpaka apatikane yule. Uhalali huu upo kisheria?
kwani mzazi alikuwepo wakati hao wanafanya tendo hilo? Hiyo ndio changamoto ambayo sasa ukienda mahakamani ya ushahidi, mzazi yeye anahusika vipi kwenye tendo alilofanya mtoto wake? Na hili ndio linaloleta mjadala.
Kwa hiyo hakuna uhalali huo.
Mimi siuoni uhalali huo, na nirudi sasa kwenye ile sheria ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Imeweka kifungu kinachosema kwamba kama mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anatumia madaraka yake vibaya, kwa idhini ya DPP anatakiwa ashtakiwe mahakamani na akipatikana na hatia afungwe miezi 15. Lakini pia nipende kusema kwamba mimi kama mwanasheria natambua kwamba vifungu hivi viwili, namba 7 na namba 15 vinajadiliwa na mahakama yetu kuu kwenye kesi ya Jebra Kambole, kwa sababu imepelekwa kuangalia je, madaraka hayo wakuu wa wilaya wanayatumia sawa sawa. Kwa hiyo tutasubiri tafsiri nzuri ya mahakama kuhusu vifungu hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ni kwamba kuna mazingira ambayo yanamhusisha mzazi, lakini hakuna sheria ya moja kwa moja kwamba mtoto akifanya kosa basi na mzazi ahusishwe.
Hapana, hakuna sheria hiyo.
Haipo sheria hii. Sawa, shukran sana mwanasheria John Seka, shukran sana kwa kuwa nasi hapa studio kwa siku ya leo.
Asante sana.
Naam, na bado ungali nasi katika Azam News, na kwa sasa tuende mapumziko mafupi, lakini tutarejea pamoja na haya yafuatayo. Wasomi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wautilia shaka utafiti wa Twaweza uliobainisha kushuka kwa umaarufu wa Rais Magufuli. Waziri Mwijage ajinasibu kwa kudhibiti ubora wa sukari nchini.
Karibu tena, tunakualika, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa.
Wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wametilia shaka utafiti uliofanywa na asasi isiyo ya kiserikali ya Twaweza uliojadiliwa jana na watu mbalimbali katika jamii wakiwemo wasomi, wanasiasa, wanaharakati na wananchi. Wasomi hao wametoa wasiwasi wao kuhusu utafiti huo katika mkutano wao na waandishi wa habari uliofanyika chuoni hapo, kwa kile walichoeleza kuwa wamepigiwa simu na watu mbalimbali wakitaka kufahamu kuhusu uhalali wa utafiti huo. Wamesema kuwa wasiwasi walionao katika utafiti huo ni kuhusu mbinu iliyotumika katika utafiti huo na takwimu, hasa katika kipengele cha kushuka kwa umaarufu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka asilimia 96 mwaka 2016 hadi asilimia 55 mwaka huu.
Kuna vitu ambavyo rais alivifanya na uungwaji mkono ndio ukaenda mpaka asilimia 96. Kama hicho ni kitu cha kweli. Mwaka 2017 kulikuwa kuna utafiti mwingine ulifanywa, ikaonekana asilimia zile 96 zimeanza kuteremka, zikaja kuwa asilimia 71, 72. Utafiti wa sasa hivi unasema approval rate ni asilimia 55. Ukitumia data ya Twaweza kuna vitu vimefanyika vikaenda huko. Leo hii unatoka 96 sharp mpaka ngapi? 55. Sasa unajiuliza kuna kitu gani ambacho kimefanyika cha ajabu zaidi kuweza kuteremka hapo.
Katika uchambuzi wao na pia wamebaini kuwa ilikuwa si sahihi kutumia sampuli moja kwa muda mrefu, huku wakipatiwa mafunzo pamoja na vifaa vya kuwasaidia wakati wa utafiti huo.
Ile idadi ya watu waliohojiwa kwamba wamewahoji watu 1241. Sasa ukiangalia Watanzania tuko milioni 55. Sasa milioni 55 maana yake inahusisha hata watoto wadogo ambao wako chini ya miaka 18 ambao hawana ile haki kamili kwa maana kupiga kura na vitu vingine. Lakini ukichukua ile adult population utakuta inacheza kwenye milioni 40. Sasa ukichukulia chukua 1241 gawanya kwa milioni 40, alafu niambie ile sample inamwakilisha Mtanzania yupi au ni representative kiasi gani ya maoni ya Watanzania.
Kufuatia hali hiyo, wameshauri kuwa kuwe na taasisi zaidi ya moja ambazo zinafanya utafiti unaofanana ili uweze kulinganishwa na kubaini utafiti uliotumia nyenzo sahihi za kiutafiti. Aidha, wamesema kuwa utafiti ni jambo zuri katika maendeleo ya nchi iwapo utatumia njia sahihi.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari ambapo serikali imewatoa wasiwasi wananchi kuwa iko macho kuhakikisha sukari yenye viambata vya sumu haitaingia hapa nchini. Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage ameeleza hayo wakati wa mahojiano maalum nilipozungumza naye mapema leo kufuatia kugundulika kwa sukari ya namna hiyo kwenye nchi jirani ya Kenya.
Ni kweli serikali ya Kenya, na kama ilivyoonyeshwa kwenye mitandao, walikuta shehena kubwa ya sukari ambayo ilikuwa na hizo unazoita heavy metals, mambo ya mercury na nini. Baada ya kupima, hatutaruhusu mtu yeyote kuingiza vyakula bila kuwa na ruhusa. Huwezi kwenda huko unakokwenda ukanunua spare ukaweka kwenye container, ukanunua scrap ukaweka kwenye container, ukanunua mitumba ukaweka kwenye container na ukanunua sukari ukaleta hapa. Kwa hiyo itakuwa classified. Ni classified. Mimi nishatamka kwangu ni classified.
Sukari ya ndani yenyewe mnaiangalia kwa kiasi gani, pengine isije kawa na yenyewe inaweza kuwa na madhara pengine?
Sukari ya ndani tuna utaratibu maalum, na utaratibu maalum wa sukari unasukumwa na vitu viwili au vitatu. Sisi tunayo fursa kama nchi ya kuweza kuzalisha tani milioni 2 tukitumia mabonde yetu kwa uchache, lakini tunazalisha tani 320. Kwa hiyo tungependa hapa tuzalishe sukari ya kutosha nchi na kuuza nje. Sasa njia iliyo rahisi, tumeelekeza ile gap sugar, pengo la sukari la mahitaji na uwezo wa kuzalisha. Tumeelekeza kwamba hiyo sukari iagizwe na watu maalum, yani viwanda vile vinavyozalisha sukari wenye mashamba, lakini na wao tukawapa sharti kwamba watapashwa kutueleza namna gani wanaziba lile pengo ili ifikapo mwaka 2021 tuwe tumejitosheleza kabisa. Ndivyo tunadhibiti gap sugar. Sasa hiyo gap sugar inapokuja, lazima waletaji watueleze wanaitoa wapi na ni kiasi gani na inakidhi viwango. Limekuwa likizungumzwa kwamba unajua sukari ina expiry date yake.
Tusije tukaletewa sukari ambayo ina expire kesho. Ndio.
Mheshimiwa Waziri, unawahakikishia Watanzania kuwa salama kwenye sukari ya aina kama hiyo iliyopatikana huko Kenya?
Ninachofanya mimi, tunao utaratibu wa kawaida kupitia kwenye taasisi zetu zile tatu nilizozungumza, mkemia mkuu wa serikali, TBS na TFDA. Tunafanya mounting ya mipaka yetu. Napenda nikiri, mipaka yetu ni porous. Unaweza kutokea baharini au wapi huko, lakini tunashirikiana tuweze kudhibiti, na tunakwenda zaidi hata kukagua kwenye maduka. Tunaweza kukuweka kwenye matatizo kwa kukukuta wewe una bidhaa ambayo ukuruhusiwa kuileta hata kama ni salama.
Sawa, hebu nikurudishe bungeni kidogo. Siku chache zilizopita bunge limemalizika Dodoma, ni bunge la bajeti. Serikali ya mara hii haikupandisha bidhaa nyingi za ndani, kupandisha kodi, hazikuongezewa kodi yoyote isipokuwa mafuta ya kupikia maarufu kusema mafuta ya kula. Kwa nini imelengwa mafuta haya ya kula?
Ili la kulenga mafuta ya kula linatokana na takwimu tulizonazo na utashi wetu. Tunaposema tunataka kujenga uchumi jumuishi, tunalo lengo la kujenga uchumi jumuishi. Sasa ukiangalia wanakuambia mafuta ya kupikia ndiyo bidhaa namba 2 inayotumia pesa za kigeni baada ya petroli. Lakini wanakuambia Tanzania tuna vyanzo vingi vya mafuta ya kupikia. Tuna pamba, mbegu za pamba, tuna mawese, tuna alizeti, tuna karanga, tuna ufuta. Tuna ardhi ya kutosha, tuna Watanzania. Sasa tuna matrekta ya kutosha. Lakini bado tunaagiza kutoka nje. Lakini tunachoagiza nje ni kile kinachotumia pesa nyingi. Sasa zoezi rahisi ni kwamba ni kuwahimiza Watanzania sasa kwamba soko mnaro, limeni.
Lakini wakati huu mkipandisha kodi na bado hayo matrekta na mashamba bado hayajaanza kufanya hiyo kazi yenyewe, huoni kwamba mnazidi kukwamisha na Watanzania wataingia kwenye shida? Hapa katikati shida ya mafuta ya kula ilitokea.
Hapana, hakuna shida, hakuna shida. Hizi takwimu taarifa zimetengenezwa kitaalamu. Sasa ni wale wenye viwanda waangalie namba zao.
Naam, ni Waziri Charles Mwijage kama nilivyozungumza naye awali kabla ya wakati huu.
Waziri Mbarawa azuru mradi wa maji Chalinze na kukwazwa na kusuasua kwa mradi huo. Na chapa mpya ya juisi za Azam ya Bakhresa yazinduliwa, inaitwa AfricanFruti. Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage amezindua chapa mpya ya bidhaa za juisi za kampuni ya Bakhresa ambayo kwa sasa inaitwa AfricanFruti, huku akisema kuwa ubunifu huo utateka soko la ndani na nje ya nchi. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi huo uliofanyika katika ofisi za Azam TV Tabata jijini Dar es Salaam, waziri huyo amesema hatua hiyo itaongeza mahitaji ya bidhaa hiyo na hivyo serikali kunufaika pia katika pato lake. Tupate taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Jina jipya la kinywaji baridi cha juice, African Juice, ndiyo habari ya mjini hivi sasa. Shughuli ya uzinduzi huu ambayo imechukua takriban saa moja hivi imeambatana na maelezo juu ya ubunifu wa chapa hiyo mpya.
Hiyo tumeweza kufanikiwa kwa kweli kupata soko letu la ndani, na sasa hivi sasa bidhaa yetu imekuwa inaendelea kupata masoko mengine ya nje ya nchi hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo tukaona sasa imefika wakati mwafaka sasa, kwa sehemu kubwa tumetosheleza soko letu la ndani, tunatazama kukuza upatikanaji wa bidhaa zetu kwa soko la nje. Kwa hiyo watu wetu wa masoko na wanaofanya mipango yetu ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha hilo, wakaona moja ya vitu ambavyo tunaweza tukatumia ni kufanya rebranding, tubadilishe jina, tuwe na jina ambalo lina wiana na ama linaakisi aina ya bidhaa yenyewe.
Baada ya maelezo hayo, ukawadia wakati wa waziri wa viwanda na biashara Charles Mwijage kuzindua chapa hiyo mpya.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kampuni ya Bakhresa Food kwa kuchukua nafasi hii mkachagua mniite mimi ili nije kufanya shughuli hii ya kurebrand product yenu na kuwa African Fruit Juice. Nakubaliana na rafiki yangu Bwana Sufiani kwa sifa alizozieleza. Kweli tunapaswa kubadilika. Tunapaswa kubadilika kwenda kwenye masoko makubwa. Hapa Tanzania kila mtu hii bidhaa anaijua na anaipenda.
Kwa hiyo sasa tunakwenda masafa marefu tukilenga nchi za Afrika na tukilenga nchi nyingine za dunia. Kwa niaba ya serikali nichukue fursa hii kuipongeza kampuni au muunganiko wa makampuni ya Bakhresa Group. Mimi bwana huwa anapojidai kule siwezi kutoa mifano ya wawekezaji wawili bila kumsema Bakhresa Group na mzee Bakhresa.
Hakika imenoga, imenoga kweli kweli. African Fruit Juice. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu imeitaka mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuhakikisha inabadilisha mfumo uliopo sasa na kutumia mfumo wa kisasa zaidi unaoendana na mabadiliko ya kiteknolojia, ikiwa ni njia mojawapo ya kukabiliana na uhalifu wa mitandaoni. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo jijini Dar es Salaam, Suleiman Kakoso, wakati wa ziara ya kamati hiyo iliyolenga mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuona utendaji kazi wa mamlaka hiyo. Kwa mujibu
Tunavyozungumza leo hii, wapo ambao na wao kazi yao ni kubuni mbinu za wizi. Tutawaibia vipi wananchi? Tutaiba vipi kwenye mfumo wa mawasiliano? Na karibu sasa hivi ule wizi wa kwenda kuvunja majumba unaanza kutoweka. Wizi mkubwa uko kwenye teknolojia. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi muwekeze.
Naibu Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye ni miongoni mwa watu waliohudhuria ziara hiyo, ambaye pia ametumia nafasi hiyo kuitaka mamlaka ya mawasiliano TCRA kuhakikisha wanawachukulia hatua kali kampuni za kuuza ving'amuzi ambazo zinakiuka agizo la kuonyesha chaneli 5 bure hata kama mteja hajalipia kifurushi.
Nilikuja hapa mwaka huu mwanzoni kabisa, ilikuwa mwezi Januari, nikawapa nafikiri mwezi mmoja kwamba wahakikishe kwamba wanaendelea kutoa zile channel za bure. Kulikuwa kuna utekelezaji kwa kipindi fulani, alafu naona sasa hivi wameanza kulegalega. Kwa leo tumepewa maelekezo na kamati ya Bunge kuhusu hilo, na mimi nimewaelekeza TCRA wachukue hatua kali sana.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa amempa muda wa miezi 11 mkandarasi wa mradi wa upanuzi wa mfumo wa uzalishaji na ugawaji maji Chalinze awamu ya tatu baada ya kutoridhishwa na mwenendo wa ujenzi wa mradi huo. Tupate taarifa kamili.
Ishu kubwa hapa iliyokuwa iko wazi, inaonekana mkandarasi huyu hana uwezo.
Baada ya kupata historia ya mradi toka kwa kaimu afisa mkuu wa DAWASA na mkurugenzi wa mamlaka ya maji Chalinze Chilawasa, Profesa Mbarawa alifikia uamuzi huo na kusema hajaridhishwa na uwezo wa mkandarasi tokea kampuni ya Overseas Infrastructure Alliance tokea India pamoja na mradi huu wenye masharti nafuu kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim ukigharimu dola za Kimarekani 41.36.
Linalotokea hapa, inaonekana mkandarasi hana uwezo. Hilo la kwanza. Na hakupatikana, pengine due diligence haikufanyika. Sitaki kuongea, natumia neno pengine kwa sababu sikuwepo na sina uhakika. Na sijaenda kwenye file nikaangalia utaratibu uliofanyika katika kufanya due diligence. Kwa vile nasema pengine
Aidha, serikali imeondoa hofu wenye viwanda na kusema kuwa iko katika hatua za kuweka miundombinu ya kupeleka maji kwenye kiwanda kipya cha matunda cha Soga pamoja na viwanda vilivyojengwa ndani ya wilaya ya Chalinze na Tanzania kwa ujumla.
kijua mradi huu ni kuweka bomba la maji kutoka hapo kwenye vyanzo vyetu vya maji mpaka kufikia kwenye kiwanda ambao urefu wake ni kilomita 70. Tayari tumeshampata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kazi hiyo.
Na mradi wa ufugaji vipepeo katika kijiji cha Pete mkoa wa Kusini Unguja umewakomboa baadhi ya wakazi wa eneo hilo, ukiwa umeajiri zaidi ya watu 50 wa eneo hilo. Mbali na kuajiri wazawa wa eneo hilo, mradi huo pia ni kivutio kwa watalii wanaofika katika kituo cha kufugia vipepeo hao kujionea aina 35 zinazopatikana katika hifadhi hiyo.
Mtuma Said amefika kwenye kijiji hicho cha Pete kwenye mradi huo wa ufugaji wa vipepeo.
Ndani ya kizimba cha ufugaji wa vipepeo hapa Pete. Vipepeo ambao mara nyingi wana tabia za kipekee, wanapenda starehe, wanapenda harufu nzuri na mambo mengine. Hata hivyo, vipepeo hutumika kwa njia nyingi, hata ishara ya mapenzi. Ukiachwa na mpenzi wako, basi kipepeo akikutulia kwenye mwili wako, jua kwamba mpenzi wako atarudi. Vipepeo, wadudu wenye rangi ya kuvutia, huruka kwa madaha kutoka ua moja kwenda jingine na kuwafanya watalii kuzuru eneo hili na kuwaona jinsi wadudu hao wanavyohifadhiwa. Idadi ya watalii imekuwa ikiongezeka siku hadi siku kutokana na kuvutiwa na mandhari inayopendezeshwa na aina mbalimbali za vipepeo wanaohifadhiwa katika eneo hili.
Well, I really enjoyed this whole park, and the butterfly farm is a very nicely designed.
Ni kweli nimefurahi sana kuwepo katika eneo la ufugaji wa vipepeo. Eneo ambalo limewekwa vizuri, panavutia na nimeona aina tofauti za vipepeo.
It's fairly large, so with nice trees and a variety of different butterflies that I really enjoyed to see.
Vipepeo nao wapo jinsia mbili. Vipi utamtambua kipepeo jike au dume?
Kwa vipepeo dume ndo anakuwa anavutia kwa muonekano tofauti na jike. Kwa hiyo hii hata inamsaidia na yule kipepeo dume asihangaike kumpata jike, kwa sababu yeye mwenyewe majike wanamtamani kwa kutokana na yeye anavutia. Alafu vile vile hao vipepeo unakuta dume yeye ana umbo kubwa kidogo tofauti na yule jike.
Vipepeo kama walivyo wadudu wengine wanataga mayai, ingawaje si kazi rahisi kutambua, kwani hutaga mayai madogo sana. Viumbe hawa hawahitaji jua kali sana, hivyo kipindi cha jua kali huwa wanaadimika kutokana na joto kuongezeka, hali inayosababisha kuishi kwa muda mfupi.
Vipepeo wengi ambao wanapatikana katika tropical countries, maisha yao huwa hayazidi mwezi mmoja na nusu.
Hata ndani ulivyoingia umeona kuna upande upo jua lipo jingi, kuna upande kivuli. Kwa hiyo likiwa jua jingi wanaenda wapi? Kwenye kivuli. Kwa hiyo ikija kipindi cha jua, kwa hiyo kipepeo uzalishaji wake sio mzuri.
Wakazi wa kijiji cha Pete wamejiajiri kwa kufanya biashara ya kuuza vipepeo katika kituo hichi na kuingiza zaidi ya shilingi 200,000 kila baada ya wiki mbili.
Waje wajishahijishe na wao wafuge vipepeo, kwa sababu kwanza ni mradi mzuri, hauna kama unahangaika hivi na hivi, kama vile kukata kuni, mkaa, nini kama hivyo. Mwenyewe unatulia nyumbani, unaondoka asubuhi mapema, au saa nyingine una mtoto anakwenda kubania vipepeo, anarudi. Haya, akishakubania wewe kazi yako mwenyewe tena hii.
Tumenufaika sana kwa mradi huu wa vipepeo kwa sababu unatusaidia maendeleo ya watoto wetu kama kuwasomesha skuli.
Sekta ya utalii Zanzibar imeendelea kuingiza mapato mengi kwa serikali, ambapo vivutio vyake ndio vinachangia kuongezeka kwa watalii wanaokuja kuzuru visiwani humo siku hadi siku. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Vipepeo.
Kipepeo dupo pia.
Stori yote mimi nimefurahi kwamba kujua kumbe wanaume wa kipepeo ndo wanameremeta, wanapendeza, mahandsome.
Nimekuona maana alivyozungumza tu hilo ukatabasamu, nikajua limekugusa. Haya.
Tatizo kipepeo anakufa mapema, mwezi mmoja na nusu na muda wake wa kuishi umemalizika. Tupate muktasari wa kumalizia taarifa yetu ya habari.
Achukuliwe hatua mara moja ya kushushwa cheo.
Rungu la Waziri Lugola latua kwa mkuu wa usalama barabarani mkoani Mbeya na mkuu wa zimamoto huko Kagera agiza washushwe vyeo.
Mtu nyumbani kwake umesema alitoweka. Sasa watu wakitoweka nyumbani, sisi mambo ya ndani hatuingilii uhuru wa mtu kutoweka kwake nyumbani kwake.
Waziri Lugola adai Wizara ya Mambo ya Ndani haihusiki na kupotea kwa Azory Gwanda.
Agizo la mkuu wa wilaya ya Chato la kuwakamata na wanafunzi wasiowataja waliowapa ujauzito la zua mjadala. Naam, ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari. Tukushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo, na kwa wakati huu tayari Hashim Ibwe amekwisha ingia hapa studio kukuletea habari za michezo. Hiyo ni mshike mshike viwanjani punde tu tutakapokuwa tumeondoka hapa. Mimi ni Baruan Muhuza na mwenzangu ni
Fatma Almas Nyangasa.
Tunakutakia usiku mzuri na kila laheri.